Shirika la makao ya watoto wasio na makazi SOS Children Village Tanzania linakusudia kuwarejesha zaidi ya watoto 272 kwa wazazi wao baada ya kulelewa kwa nyakati tofauti na shirika hilo. Hayo yameelezwa na mratibu wa makazi mbadala wa shirika hilo Onesmo Itozya alipokuwa akizungumzia mradi wa kuwarejesha watoto kwa wazazi na walezi, watoto wasio na sababu ya kukaa kwenye makazi hayo.
Walivyoangalia, na sio swala la kuphase na kuingiza, ni swala la mahitaji yanavyokuwa yameibuka. Lakini kuna watoto wengi wako kwenye makao tunasema unnecessary. Sawa? Yaani wameingia kwenye makao, hapakuwa na ulazima wa kusababisha huyu mtoto akae kwenye makao kwa muda huo wote. Lakini kwa sababu mifumo yetu haikufanya kazi sawa sawa, sisi kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii na wataalamu wote kwenye jamii, kwa hiyo watoto tunajikuta wanakulia kwenye makao kwa muda mrefu. Sawa, kuna watoto ambao walikuwa wanatembelewa na ndugu, kwa sababu kisheria ni muhimu sana mtoto anapokuwa ameingia kwenye makao tuanze kumsaidia kuungamana na familia yake. Lakini kuna watoto ambao hatukuwa tunajua ndugu zao ni akina nani. Kwa hao tunaanza kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba tumejua ndugu zao ni kina nani. Tunasema tracing. To trace, tujue ndugu yake ni nani, baba yake ni nani, na kama kuna ndugu wa ukoo ni akina nani, ili tumrudishe. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna wale ambao walikuwa wanaenda kwa ndugu zao wanarudi, kuna wale ambao hatujui kabisa, na kama hatujui tumtafutie njia nyingine mbadala ya kuishi zaidi ya makao, tumuunganishe na tunaziita familia za kambo, lakini kwa Kiswahili wanasema foster care. Tutafute watu ambao watawalea kwenye jamii kule badala ya sisi kwenda kuwatunza kwenye makao. Sawa sawa. Kila shirika au kila makao huwa yanakuwa na vigezo vya watoto wanaowachukua. Lakini kigezo kikubwa ni mtoto amekosa malezi ya wazazi au yuko kwenye hatari ya kukosa malezi ya wazazi. Wakati mwingine mtoto huyo amefanyiwa ukatili na familia yake au ametelekezwa, ameokotwa, na wote wanaoingizwa kwenye makao wanaingizwa kwa ridhaa ya maafisa ustawi wa jamii ambao ndio wamepewa dhamana ya kuhakikisha watoto wanapata malezi mbadala au wanapata matunzo wakati wamepotea au wamewapoteza. Sasa wanapowaleta tunatakiwa tuanze mchakato wa kuona namna gani tunawatoa. Hapo ndio kumekuwa na changamoto. Wanakuja alafu ule mchakato hauko sawa sawa wa kuhakikisha wanarudi. Yale yaliyosababisha waendelee kuishi kwenye makao hayaondolewi, hayashughulikiwi. Kwa hiyo sisi tunachukua kwa miaka mtoto chini ya miaka 6 kama SOS, lakini kuna mashirika mengine. Hiyo ndio license yetu inavyotukubaliana na serikali. Leseni yetu inaturuhusu kuchukua watoto kuanzia miaka 6 kurudi chini.